2025 tumerudi tena sisi vijana wako ambao tulichukua jukumu zima la kukujuza habari zote ambazo zinaendelea huku. Mimi naitwa Kaina, kama kawaida nipo na Justa Julius, your girls.
Yes.
You good?
Tarehe 11. Mimi niko fresh, wewe? Good. Tarehe 11 hii hapa imefika, eh? Wanalindi sisi tumekutana Ruangwa, si ndio? Kama kawaida yetu, na kitu kilicholeta ni Lindi Mining Expo 2025. Tuko hapa tena kwa mara nyingine.
Siku pengine zilikuwa nyingi pale ambapo tulikuwa tunakuambia kwamba tunakutana na jambo ni moja tu katika viwanja vya madini wilayani Ruangwa tarehe 11 mpaka tarehe 14, na leo ndo imefika. Kama uliona siku ni nyingi, basi nikwambie wenzako tayari tupo huku, na leo ndo siku ya kwanza, siku ya ufunguzi. Tunakutana hapa, wawekezaji wanakutana hapa, wachimbaji wakubwa na wadogo wanakutana hapa, lakini na ukubwa zaidi tamasha ambalo limeandaliwa na mama yetu mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainabu Telack, ambaye pia yeye ndiyo mgeni rasmi kwa siku
hii ya leo. Kwa maana hiyo basi, kwa wale wote ambao wako maeneo haya karibu, maeneo karibu na Ruangwa, vitongoji vyote, wilaya zote za Lindi ambazo zinapatikana huku, mikoa ya karibu, Mtwara kule, fanyeni kusogea kwa sababu tuna siku 4 za moto, vitu vingi vinaenda kuonyeshwa hapa, madini yanaenda kuwa showcased katika eneo hili. Wafanyabiashara wanaenda kuonyesha vitu ambavyo vile wanaenda kuvifanya. Makampuni tofauti tofauti pia yako hapa. Mtu akisikia Lindi Mining Expo asifikirie ni maonyesho ya madini peke yake. Hapana, kuna fursa nyingi ambazo zinaenda kufunguliwa kutoka mkoa wa Lindi, lakini tukiwa wilaya ya Ruangwa.
Na kitu ambacho nataka nikujuze yale ambayo ameyasema Justa, mabanda yapo mengi kweli kweli hapa ndani. Ukiangalia namna ambavyo kunaonekana, eneo ni kubwa na mabanda yapo mengi. Hayo yote tunaenda kukutana na wawekezaji, lakini yani wote wachimbaji wa madini ambao wanapatikana mkoani Lindi tunakutana nao hapa. Unayajua madini ya graphite wewe? Unayajua madini ya green garnet? Unayajua madini ya copper? Hivi ndugu yangu, madini gani ambayo unatamani kupata elimu zaidi?
Green garnet.
Green garnet.
Yes.
Why green garnet na sio graphite?
Unajua usitaki kunikorofisha na ndugu zangu wa Lindi Jumbo, lakini green garnet mimi natamani zaidi kupata elimu yake kwa sababu ni dini ambalo unajua halijapata jina kubwa. Pengine kwa watu wengine wanaweza kuwa wanafahamu, kwa watu ambao wanadili na madini, lakini kwa sisi watu wengine kwa ambazo shughuli zetu ni hazihusiani na madini, mtu akisikia green garnet anaweza kusema hii ni nini? Green garnet ni nini? Kwa hiyo natamani sana tufike sehemu ya green garnet tuendelee. Mimi nifahamu, lakini tuwafahamishe pia wanaotazama green garnet kwanza inaonekanaje? Alafu pili kazi zake na inatumika vipi?
Kivipi? Ina thamani gani? Kwa nini itwe green? Ni ya kijani?
Utafahamu huko huko.
Sawa bwana, lakini nikwambie tupo na PMBet. CPMTV kila siku tunakuambia kwamba mchongo wetu utaendelea ule ule kuwakumbusha vijana wenzetu, lakini na Watanzania wote na wale ambao wanaendelea kujiuliza maswali, wapi watapata sehemu sahihi ya kuiona thamani ya pesa yao. Nadhani unaona teardrop inajieleza ni PMBet, bango kubwa, lakini njia hiyo ni rahisi bwana. Sasa hivi wanakuambia uone nyota 149 nyota 23
alama ya reli. Ukibonyeza hii IST inakusubiri.
IST Toyota Michango ndo kama hiyo ya PMBet.
inakusubiri kila baada ya wiki 5.
Hakikisha kama unajisajili kupitia www.pmbet.co.tz, lakini kwambie PMTV sisi tupo hapa ni Lindi Mining Expo
2025.